Huyo hapo unayemuona ni Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbagala Abdalla Chaurembo. Baada ya kuona sasa usafiri wa gari umeshindikana, yuko ndani ya pikipiki kuhakikisha kwamba anawahi kampeni zote maeneo yote. Yes. Ambapo Mheshimiwa mbunge kama unavyomuona akiwa kwenye bodaboda kuhakikisha kwamba anamaliza kampeni zake. Kutokana na muda hatoweza kutumia usafiri wa gari, hivyo ametumia usafiri wa bodaboda kuhakikisha kwamba anamaliza kampeni zake. Hivi sasa tumeshatoka maeneo mbalimbali ikiwemo Kisewe, Chamazi, Magengeni na maeneo kadhaa, na huu utakuwa ni mkutano wake wa 9 kuhakikisha kwamba anamaliza mikutano yake yote. Amewahi kwa kutumia bodaboda. Tumefika. Tumewahi kuhakikisha kwamba tumekuja kwa bodaboda na mheshimiwa mbunge amewahi katika mikutano yake ya kampeni kuhakikisha kwamba mambo yanaenda kama yalivyopangwa. Unaitwaje huko? Sasa tupo katika mkutano wa hadhara wa Mwembe Bamia ambapo mheshimiwa mbunge amekuja kwa kutumia bodaboda kuhakikisha kwamba anakamilisha kampeni. Hivyo tunaendelea katika kufunga kampeni zetu.
Kwa sababu mambo ya hapa yako sawa na tumetekeleza mambo kwa vitendo. Ndugu zangu, Bamia hapa kero yetu kubwa ilikuwa ni upatikanaji wa shule ya msingi. Na niwakumbushe, mliniahidi endapo CCM endapo CCM tutaleta shule ya msingi katika eneo hili, basi wananchi wa hapa mtaipa kura nyingi za ndio Chama cha Mapinduzi, si ndio jamani? Dini yetu inasema inna ahada kana masula, kila mtoa ahadi atakuja kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Tulitoa ahadi endapo mwenyekiti wetu wa mtaa ataleta shule, atasimamia kuleta shule, wananchi wa hapa mtatoa kura zote nyingi kwa Chama cha Mapinduzi. Jamani, shule mmeiona hamjaiona? Mna maneno na mwenyekiti huyu? Mna maneno na mwenyekiti huyu? Wangapi watampa kura mwenyekiti huyu? Wote mtampa kura eh? Sasa niwaambie maneno machache. Chama chetu cha Mapinduzi kimeandaa tamko la uchaguzi wa serikali za mitaa. Katika tamko hili limeelezea mambo mbalimbali. Moja ya jambo walioelezea humu pamoja na kero zenu mlizokuwa nazo katika mtaa huu. Moja ya kero ambayo mko nayo katika mtaa huu ni swala zima la upatikanaji wa maji. Pamoja na maji yameletwa, lakini bado kuna shida wakati sehemu fulani hazijafika hayo maji. Niwaombe sana, tukipe Chama cha Mapinduzi kura, tumchague mwenyekiti huyu kwa sababu yeye ndiyo anafahamu na yeye ndiyo amekuwa akifuatilia miundombinu hii ya maji katika eneo hili. Lakini pia nafahamu tunayo changamoto ya barabara hii kutoka hapa mpaka kwenda kwa mjumbe Kijiwe na eneo ambalo tunahitaji kujenga shule. Mwenyekiti huyu alishakuja na akaniambia, na tumeiweka katika mipango yetu ya taarifa hii ya uchaguzi. Kwa hiyo ninaamini mkimpa tena madaraka, ni mwenyekiti ambaye atasimamia na kuhakikisha miundombinu ya barabara inapatikana kwa urahisi. Ndugu zangu, katika kata yetu ya Chamazi mambo mengi yamefanyika. Nyinyi mnafahamu tuliahidi shule Shule zimepatikana. Sasa hivi Chamazi tuna shule zaidi ya 5 za serikali za sekondari, lakini shule za msingi nazo zipo za kutosha. Lakini vile vile tulisema tutajenga hospitali ya wilaya. Jamani, hospitali ya wilaya mmeiona pale inajengwa, mjaiona? Mmeiona? Ninaomba sana tumpe kura mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Mtampa kura? Mtampa kura? Ipo na hapa? Hapana, eh? Ninawashukuruni sana sana sana. Niwaombe radhi kwa kuchelewa, nilikuwa na mkutano. Huu ni mkutano wangu wa 8 kwa siku hii ya leo. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana. Naomba kura. Mmeomba kura, eh? Asanteni sana, nawashukuruni sana.